Naitwa Evodia Jovini Mwombeki, mimi ni mwenye ulemavu. Leo nimepokea wageni, nimepokea rafiki zangu kutoka shirika la WODIFO. Nawashukuru sana, wamekuja kuniona, wamenipa bima ya afya, wameniongezea tena mtaji ambako nafanya biashara yangu hapa Keko, kwa sababu mtaji nilikuwa sina, lakini sasa hivi wameniongezea tena mtaji. Nawashukuru sana. Naona watu wenye ulemavu wameanza kuwaunga mkono, wamekuja kuangalia watu wenye ulemavu, wameanza udukuzi mpaka kila sehemu ambako sisi watu wenye ulemavu tulikuwa tumesahaulika, lakini sasa hivi tunaonekana. Nawashukuru sana. Namshukuru Mama Samia ambako tunaenda kwenye uchaguzi mwezi wa 10, tumpe mitano tena. Yaani tumuongezee mama tena mitano, kwa sababu sisi watu wenye ulemavu anatupenda sana na tuko naye bega kwa bega, lazima tutampa kura zote. Na leo ambako nimekuja kuangaliwa na hili shirika, na wenyewe nitawashawishi mpaka wampe mama mitano tena. Asanteni.
Umejisikiaje kutembelewa na taasisi hii yenye tabasamu kubwa sana kama ile ambayo wamekufanyia leo?
Kwa kweli, yani nimejisikia vizuri sana, ndio maana unaona mpaka tabasamu ninacheka mwanzo mwisho, kwa sababu kama mtu wamekupa bima afya alafu baadaye wakakuongezea tena mtaji, kwa kweli ni jambo la kushukuru sana na ni jambo la kuwa na furaha. Yani nina furaha, yani kwa kweli nina furaha sana.
Unawaahidi nini taasisi hii kwa mfano?
Hii taasisi, yani ninawaambia sitawaangusha, na huo mtaji mbolea walionipa lazima niufanyie kazi, na mimi nitaenda kufanya tena udukuzi kwa watu wenye ulemavu tena, na ambao hawana mtaji na wenyewe nitakuwa naanza kuwaelimisha na wenyewe wapate mtaji wafanye kama hivi na mimi nilivyofanya.
Tunatambua kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan kuna fungu ambalo amelitenga kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Vipi, unamzungumziaje Mheshimiwa Rais?
Kwa kweli Mama Samia kwa watu wenye ulemavu ametupa fungu 10%. Na maana kwenye mkopo kule tukienda kukopa mkopo tunapewa mikopo. Sasa hivi asilimia kwa kweli iko vizuri. Yaani hamna ubabaifu. Ukienda kule unapata hela zako kule ukienda kukopa.
Ndoto yako ni nini mpaka sasa hivi?
Ndoto yangu nataka niwe mfanyabiashara mkubwa.
Kuna jamii sasa hivi inakutizama, inakuangalia, labda una kitu gani cha kuambia jamii ambayo inakutizama sasa hivi? Nini maoni yako na nini?
Yaani sasa hivi jamii ambayo inanitazama mimi, naona watu wenye ulemavu tusiwe tunawaficha ndani, watoeni nje. Kama kwa mfano kama mimi hapa nimekuwa mjasiriamali mkubwa, naweza nikaongea kwa sehemu yoyote ile, naweza nikafanya mambo yangu yote ambayo nayaweza. Watu wenye ulemavu tusiwe tunawanyanyapaa, watoeni nje wafanye kazi zao.
Ni nini wito wako kwa serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan? Nini wito wako mpaka sasa hivi?
Kwa kweli serikali, yani wito wangu kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama shupavu, mama mchapakazi, mama ambaye anaona watu wenye ulemavu mko wapi, mama ambaye anagusa kila sekta, ambaye anafanya kazi kwa vigezo vyote. Kwa kweli yani serikali yangu iko mbele kwa mbele na tuko nayo bega kwa bega.
Unamwahidi nini Daktari Samia Suluhu Hassan kuelekea uchaguzi huu mkuu?
Yani kile kiti asing'oke mpaka mitano tena.
Neno la mwisho kwa watu wanaokutizama.
Neno langu la mwisho kwa watu wanaonitazama, watu wenye ulemavu tunaweza.